Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole naona anazidi kujimwamba fai.
Kwamba yeye ni mkubwa sana, ana jina. Of course unajua tukiongelea watu ambao kidogo wanaifahamu, wanawafahamu mastaa. Unajua naye anasema kwamba mimi mastaa nawafahamu wengi sana, mimi ni mtu mkubwa. Unajua maana siku hizi aliweza kusema kwamba matajiri ambao watu wenye pesa, ana guess lakini na yeye sio kwamba ni ukweli, na anasema tu kwamba wenye pesa Diamond wa kwanza, si wa pili. Alimweka nani wa pili? Ilikuwa ni Rayvanny, si nani?
Ya, kitu kama hicho.
Alikiba.
Alikiba alikuwa kama namba 4 hivi.
Alafu kina Harmonize hawamo kabisa, yani hata kwenye top 5. Yani kwamba mimi najua mastaa, najua mastaa wengi, Maua Sama ya mtu ana pesa. Kina Nandy ana hela.
Nandy.
Kwamba Nandy yule anazidiwa hela nani? Na nimesikia tena Baba Levo naye jana alikuwa anasema kwenye nanili ana na Shilole kwa Tanzania wasanii wa kike ndo ana hela. Shilole ana pesa nyingi.
Huyo ni Baba Levo.
Baba Levo akamwambia mimi si unajua akaunti yake ana hela nyingi sana.
Juma Lokole anasema Maua Sama ndo ana hela kwa Watanzania.
Na Maua Sama ndo ana pesa Kwa Watanzania.
Lakini sasa akija worldwide anaweza akamweka Zari.
Zari ndo ana pesa kwa sababu ndo mtu anayemshabikia, ndo rafiki yake, ndo amemwahidi kumtumia tiketi ya ndege kwenda Saudi, ndo yani ndo kila kitu sasa hivi yani unajua.
Ya, unajua bwana, Juma Lokole bwana amefanya interview na amezungumza vitu vingi, lakini kikubwa ambacho alikuwa anakizungumza yeye anasema kwamba Zari the Boss Lady aliongea naye kama saa mawili matatu hivi, akamwambia kwamba bwana Juma Lokole, njoo bwana South Africa, njoo bwana upumzike hata miezi mitatu miwili.
Njoo. Miezi kadhaa.
Unaona bwana, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye unanisupport sana, mimi naona juhudi zako Juma Lokole, naona jinsi ambavyo unanishabikia, unavyopigizana na watu kelele mitandaoni, naona wengine wameshajiunga, lakini wewe unapambana nao.
Unapambana tu bado.
Unaona, kwa hebu Juma Lokole, hebu njoo kidogo, achana na hizo kashkash.
Okay.
Njoo pumzike kama miezi miwili mitatu hivi, ule bata.
Ule bata, ule burudani. Na kwa Juma Lokole anakuambia kwamba hapana mama, siwezi nikakaa miezi yote hiyo, nina kazi.
Ule vitu vya baridi. Sema hapana, na kazi.
Nina kibarua mimi.
Nitatemeshwa kibarua Zari.
Nina makaratasi huku nimesaini.
Sasa Zari anaweza kamwajiri?
Sasa Zari anamwajiri hata kufungua geti. Anakuwa unalipa sasa, unafungua geti.
Kwa Juma Lokole, kuanzia leo utakuwa unanifungulia geti.
Unafungua geti unalipwa 900,000. Unakuta labda kwa Chibu unalipwa hata 500,000, hata 600,000. Alafu kuna unaenda kulipwa 900,000 unafungua geti. Unajua ndio maana nakwambia kuna maisha ambayo unaweza kuwa sehemu fulani mtu ukimwambia bana mimi ni mkata nyasi niko hapa Italy nakata nyasi. Nalishaga na nili mbuzi na sungura. Kwa anajua kwamba huyu jamaa mkata nyasi Italy unalipwa hata milioni 5 mshahara wa daktari.
Anazania cheap.
Kibongo bongo tena daktari professional yule mkubwa yani ambaye ni daktari wa upasuaji. Unalipwa hata milioni 5 kule unalisha na nili sungura nini kata nyasi za unalisha hata vitu vya ajabu ajabu unalipwa hela milioni.
Unalisha nguruwe. Unaweza ukaenda labda sehemu fulani, kama huko German huko unakuta kuna wale wabibi wazungu wale.
Yeah.
Wameshazeeka, wewe kazi yako inakuwa ni kumkorogea uji, anakula vyakula vya dati, unamsafisha, unamsukuma sukuma, unamtembeza tembeza kidogo, anacheki mazingira.
Shazeka. Unafanyaje unamsafisha nini? Mwambia leo bana nikupeleke Munich kule ukaangalie watu waangalie nini huko.
Ukirudi kwa mwezi milioni 2. Unakuta wale wazee wenye pesa zao ambao wameshazeeka wale.
Wale sasa yani maana yake yeye asubia tu kufa. Kwa hiyo unashangaa kakupenda zaidi akakukabidhi nusu ya utajiri wake. Unajua kuna maisha wanatoboa hivyo hivyo, mtu anakuja hapa ashakuwa ndoni.
Unaona kuna wengine wanatoboa hivyo hivyo kizembe. Kwa hiyo Juma Lokole aende kule kwa Zari kule akapumzika kama miezi miwili.
Pia akakata miezi 3, hata Diamond akamwambia aisee bana huku ukija hauna kazi.
Anamwambia tu Zari.
Zari anamwambia bana mimi Diamond kanifukuza kazi.
Ndio, okay.
Lakini anaweza kumtetea. Zari akisimama katika hapa akamwambia bana wewe Diamond kama unaamua kumfukuza kazi Juma Lokole, na mimi kuanzia leo sitaki nimuone simu yako hata kwa wanangu. Anamtania tu.
Sema anamtania bwana Juma Lokole.
Just a joke, just a jokes, you know jokes like I got jokes with Juma Lokole, I got a kids. Unajua bana Zari bana anaruka, it's just a jokes.
Diamond analuka. Na unajua nimejaribu kupita kule kwenye ukurasa wa Instagram nikakuta Juma Lokole bwana anajibizana na wale mashabiki. Wanamwambia kwamba Juma Lokole, mbona unasema wewe unaenda kwa Zari, unaenda kwa Zari, unaendaje kwa mtu ambaye hatujamfollow?
Swala la kujiuliza.
Akasema Zari unajua ni kweli ukipita kwenye akaunti mbili zile za Juma Lokole zote hajamfollow.
Ya zote hajamfollow Zari.
Hajamfollow Zari, unaona?
Na Zari naye
Na Zari vile vile hajamfollow Juma Lokole, unaona? Kwa hiyo wote sasa posti zao anazionaonaje? Maana wote wanakusogezewa na wambea.
Wanatewa wanaombea.
Kwamba bwana Zari kaposti hiki, Juma Lokole kaposti hiki, Juma Lokole anakusifia sana.
Yeah.
Unajua zile.
Kabisa.
Juma Lokole kitu ambacho anakijibu ni kwamba mimi jamani nishakuwa star.
Mimi ni star.
Sio kufollow follow tu watu.
Aanze yeye kunifollow.
Wote ni mastar. Kwa wamekutana, Zari ni star. Sasa wewe hapa Juma Lokole kwa sababu followers wengi anakaribia kufikisha milioni, kuna baadhi ya account, kuna account moja inakaribia milioni na nyingine na kama 800,000 inaelekea 900,000. Kwa hiyo huyu hapa wewe unakaribia unatafuta milioni. Huyu mwenzako ana milioni 8 point, anasema anaelekea point moja.
Ana milioni 7.
Milioni 8 Zari.
Ameshapiga 8.
8 siku hiyo hadi wanafanya party.
Oh.
Wanasherehekea.
Se?
7 ni za kina Wema Sepetu. Ashahama kule yeye.
Mimi bwana nilikuwa nadhania na milioni nani?
Anaelekea sio anafukuzia milioni 8 point kwenye point moja hivi.
Wewe?
Ashatembea sana sasa.
8.1.
Point moja tayari. Jana ilikuwa muda sio mrefu ilikuwa na point 8. Ilikuwa 8, ilikuwa 8 M. Yani lakini sasa hivi ni 8.1, maana yake ana milioni 1 na ana milioni 8 na laki moja.
Watu wanafollow misiri ya kusubscribe.
Watu wanafollow sana zaidi ya hatari. Kwa hiyo huyu hapa sio mwimbaji. Huyu sio mwigizaji. Alikuwa anaimba kitambo sana. Unaambiwa alikuwa ni mtaalamu sana wa
Kwa hiyo kumbe Insta ina mashabiki wengi kuliko YouTube.
Yeah, sana sana. Kwa sababu
Si unaona Diamond Insta na milioni 10.
Ana milioni 10.
YouTube na milioni 3.
Tena sio 10 tu, ana 10.2.
Unaona sasa?
Alafu huko ana 3 anaelekea 4 sasa hivi subscribers.
Anaelekea 4, Ukiangalia Zuchu akaunti yake ya Insta na akaunti ya YouTube amefungua yani pamoja pamoja.
Unajua Yeah.
Unaona? Lakini Insta sasa hivi anakaribia milioni. Lakini huko ana 200,000.
Anaelekea milioni. Muda sio mrefu anafikisha milioni. Alafu huko ana 200,000 na point. Kwa kusubscribe unaona watu ni kazi. Kwa sababu unajua huku hivi mtu maana yake anakuwa anaona story zako kwenye Instagram, lakini huku anaona anaweza kaingia hata akaandika tu Diamond akaangalia wimbo wake akaachana naye.
Akatoka.
Unakusubscribe ni yule watu wa kusema mimi yani ukiona mtu amesubscribe maana yake yule
amependa, amekupenda na anataka awe anakufuatilia.
Anakufuatilia. Kwa Diamond anaweza akaingia akamuona, Diamond aisee akitoa ngoma mpya ataka siku, yani akitoa tu ngoma mpya nimuone, umeona. Kwa hiyo bana huku kwenye kuna nini?
Sasa na sisi together tunasema bwana subscribe kwa story nyingi zaidi. Kwa kama mtu amekupenda na subscribe kwamba together mimi nawakubali. Nataka yani nisipitwe na chochote kutoka kwao. Kwa hiyo chap ana subscribe.
Kwa hiyo sisi wanapoletea update zote anakuwa anapita nazo, anakuwa mtu wa kwanza kujipatia.
So Juma Lokole anasema kwamba hawezi kumfollow Zari kwa sababu yeye pia ni star.
Yeye ni star. Lakini ni star mdogo kwa Zari. Yani ni star.
Yani haijalishi, yani yeye Yeye anasema yeye mimi ni star.
Ni star. Basi, ni star Tanzania. Juma Lokole anaweza akaenda Kenya akatangaza Juma Lokole atakuwa na show. Babe, atakuwa anaweza hata akajaza.
Eti Juma Lokole atakuwa na show.
Atakuwa na show. Atakuwa wapenzi wa Kenya, tukaribu kwenye show ya Juma Lokole. Watu hamfahamu Juma Lokole ndo nani? Lokole.
Eti wapenzi wa Kenya, karibu kwenye show ya Juma Lokole.
Au ndo mwanzishi Au ndo mwanzishi wa makanisa yale ya Walokole. Tukamwangalie. Hapana, huyu sio huyo. Huyu ni Juma Lokole. Msemaji wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Yule bado, lakini Zari kumwambia kwamba Zari anatoa Kenya. Zari anafika Kenya. Unajua Zari, Zari ni star. Kwa hiyo nitakuwa Juma Lokole amfollow.
Juma Lokole hataki sasa.
Kwambia mimi ni star, atakuwa ni follow.
Mimi ni star, atakuwa ni follow yeye.
Kwa sababu lakini Zari akisema kwamba amfollow, ampate na nili Juma Lokole.
Juma Lokole.
Juma Lokole ni story kubwa sana.
Ana screenshot hapa anasema,
Akwambia, mimi unaona amenifollow mwenyewe, maana yake mimi anapenda kile anachokifanya. Ameambia mimi ni star, akabidi ajifunze kwa ndio hivyo anatafuta naye upepo, lakini sasa ndio hivyo kabisa naye kama atakujaga one day labda aende kule achukue simu yake, mzali naomba simu yako kidogo niangalie.
Niingie Insta kwako kidogo, niangalie.
Anajifollow sasa bana, anaenda kwa anamfollow Juma.
Sizari akirudi anakuta walio wafollow wameongezeka na
Sasa anasema, vipi tena hapa, akiangalia Juma Lokole yupo meneti pale, anakulia juu pale. Sasa alafu wakati huo, vipi Juma umefanyaje?
Anakula soda baridi.
Kuna hapa pembeni kuna kasoda, kuna kananasi pale kwa pembeni, matunda, ni cocktail yani kabaridi. Anapata burudani.
Bwana, weka kwa
Star hawezi yeye kumfollow Zari.
Hawezi kumfollow Zari.
Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.